Sure. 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 Alo. Mukuyuni
Sawa sawa sawa. Asante. Mukuyuni hoye! Mukuyuni hoye! Kaiti hoye! Sasa naona wakati umeenda na ni lazima tuingie wote, lakini na nasikia Kilala bado wako, lakini kwa sasa tuna furaha kufika Mukuyuni. Mukuyuni, inyu mwithia mwi msimamo kali, mujipigie makofi. Kumekucha. Hebu weka mabango chini, tumeyaona. Weka hiyo mabango chini, tumeyaona. Songa mbele, driver yuko? Anasonga tu pole pole. Driver alikuwa ametorokea kwa sababu Mukuyuni hakuna mchezo. Komba itu, nenda tueleanwe, weka mabango chini.
Tufungue njia kidogo. Your Excellency.
Tusonge mbele kidogo hapo. Lakini hatutaki magari yawe ni mengi inafunika wananchi. Hapo inatosha. Wewe gavana Wavinya wako arudi nyuma. Basi, andũ maitũ ma Mukuyuni, nikisema Wiper, utanipa komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa nchi. Niwo kana tiwo? Wiper! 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 Wangapi wako tayari kukomboa Kenya, kukomboa Kenya, kukomboa Kenya? Hey, asanteni. Mheshimiwa Kimilu na watu yako, tunasema asante. Hey, nimeona Kimilu anasema four term. Mheshimiwa Gavana Mutula, thank you. Mheshimiwa Jessica Mbalu, thank you, tunakuona. Mheshimiwa Nzambia, thank you, tumekuona. Watu wa Kilome, Senator Dan Maanzo, asante, we can see you. And other leaders, Mheshimiwa Makau, we can see you, thank you. Sasa, hata Mheshimiwa Kana alikuwa amefiwa juzi, pole, tumekuona. Sasa, nũndũ nĩ kwatuka. Na ithyĩ ona kau twĩ na haraka twĩ mũsyĩ, kana tiw'o? Lakini nĩtwĩamwete aeni. Nĩmũkwenda kuona aeni? Mukuyuni hoye! Nikisema harambee one term, sio? Harambee! Harambee! Sasa yetu ni simple. Kuanzia jana leo, tume ya IEBC wameamua kuandikisha tena ile inaita mass recruitment ya wale watu ambao wanataka kushiriki uchaguzi wa mwaka ujao. Na tumekuja nĩ kana mbaitũ tũmũtavye, nĩngũvulania vau kĩ mũsyĩ. Ya, ĩvinda ya mbaĩ kũtalwa nĩvikie. Ĩvinda ya kwosa ũsumbĩ wa Kenya nĩvikie. Ala makwasya nĩvikie kw'oko ĩũlũ. Na vaa vai na ngũĩ, yu vai na ngũĩ. Ũla ũkũkiama na Mũkamba twĩvĩta nake. Kana tiw'o? Andũ onthe ala maathĩwa nĩ ũthoosya Kalonzo wa Musyoka, Soko ni ya dhela. Soko ni ya dhela. Wote wanaenda huko kina sijui PS mama anaitwa Mbaika alikuwa in my campaign team, wakasaliti nchi, wakasaliti jamii. Wao wakiwaona waambie soko ya kuthoosya mbai ya Mukamba ni thelile. Na mombe mbaitu wameishiwa na akili. Nasikia sasa sijui hata kesho watakuja hapa ma PS, ma permanent secretary. Kalonzo ni wa ika ya ma PS atemoke otete ya Ruto. We weka otete ya Ruto wene we sio mai hata wata. Mambo thukesie. Kwa hivyo hatuna chuki, lakini tunachukia sera mbaya. Ruto na serikali yake wameharibu nchi, wameharibu elimu, wameharibu matibabu, na sisi tuko na dawa. Dawa ni Ruto one term. Akienda na katiba turegeshe. Wangapi waliniangalia kwa runinga last night? Kwa sababu nilikuwa nikihutubia nchi yote na hata ulimwengu wote. Tutaregesha nchi ya Kenya chini ya mkataba wa katiba ambayo tuliachiwa na Kibaki. Na mimi mwenyewe mnajua nilikuwa makamu wa Kibaki. Kwa hivyo tunajua jinsi ya kuendesha nchi. Mimi na Kibaki tukaanzisha mfumo wa free primary education. Ruto ameleta kitu haeleweki, inaitwa CBC. Mtoto akipata E ati ndio amepita, na ile ingine E sasa ametoka badala ya A wanaweka E, atumeweka exceeding I don't know what expectation. Wameharibu elimu, wameharibu madawa, na kwa hivyo wakati wao wa kwenda nyumbani umefika. Amesema Ruto kama rais wa jamhuri, watoto wapigwe risasi kwa miguu. Na sisi tumeamua vijana wa Gen Z, vile mliuawa na serikali ya Ruto, na nyinyi mujiandae, muchukue kadi ya kura, muchukue kura. Mko kadi? Mko kadi? Wangapi wako kadi? Tunataka tuone. Muchukue hiyo kadi, alafu mwaka ujao Ruto apigwe risasi moja moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi kwa debe hiyo? Huo ndio ujumbe wetu andu maitũ ma Mukuyuni. Na ingo mutungia muviano ndo msimamo. Nithite ngona na timu ya Kimilu na Sifuna maiva na sio nthene timu yetu advance ya Kalonzo yukite. Mombe thukesie. Kwa hivyo tusimame imara kwa sasa, kwa sababu ndio nilionyesha waheshimiwa, Kimilu apatiwe microphone hapo, aseme karibu, ndio tusonge mbele, apatiwe microphone. Apatiwe microphone hapo Kimilu, aseme welcome. Amepatiwa? Wapi wewe Kelly? Asante.
Aya, harambee! Harambee! Mbaitũ mwonani, mwonani moka, twĩthokya eni, na nye wĩa wakwa ĩkwĩa silikalĩ wa Ruto, nĩ ũnenga red card, wakwende nyumbani. Kalonzo aongoze nchi. Tuko na wageni wote, kwa hivyo wageni karibu, tufanye kazi pamoja, tupeleke hii serikali ya Ruto nyumbani. Asanteni sana watu wa Mukuyuni, asanteni.
Thank you. Yule nilikuwa sijamtambua ni Mheshimiwa Nzengu, mjumbe kutoka Mwingi North. Nilikuwa nimeonyesha Zambia. Nilikuwa nimewatambua waheshimiwa wengine kwa sababu ya wakati. Mimi nataka, kuna mwingine nataka nimtambue ako hapa, anaitwa Jicho Pevu. Jicho Pevu, jitokeze. Jicho Pevu ndiye huyo. Aha. Asante. Huyo aseme tu jambo. We have two other meetings. 1 minute, 1 minute, alafu tukaribishe principals.
Hi cousin. Mwesiata. Mweyaseo. Akiangai ndiye teleka. Sasa mimi nimekuja hapa kuleta ujumbe wa watu wa Mombasa. Nyinyi mko kama watu wa Mombasa? Mombasa wanasema?
Term.
Mombasa wanasema? Na hapa je?
Watu wanatumwa huku kuitisha watu ID, eti wanapeleka mahali fulani. Msikubali. Mtu yoyote atakuja kuchukua ID yenyu, mkimbize yeye kama gari ya miraa. Mutafanya hivyo? Mutakimbiza yeye? Mutakimbiza yeye? Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Asanteni sana.
Governor Mutula apatiwe microphone 1 minute. Tafadhali Governor. Mkimbizie Mutula 1 minute.
Harambee! Harambee! Mwamukuyu ni mwaseo. Mwaseo yingi. Ni mwana musumbi wenyu. Ni mukuna visa. Musumbi wa thanthatu wa Kenya tawata Stephen Kalonzo. Yu munthi tukie naeni. Na menda meke mutiani. Na Mukuyu ni mwakwata tik. Kembwa ni alimu maasya exceeding expectation. Mheshimiwa Kimilu, thank you. Mheshimiwa Kimilu, thank you. Mheshimiwa Kimilu, thank you. Ende nenyu ne mukulie kulio yimwe. O yimwe. Ende nenyu mwitikila mukuaniwe ukwasi na waliku. Kasongo nuyana na Kalonzo. Uda lina mwanya ku. Komukia. Na mwiwete na vinya. Uda yena mwanya ku. Mboka nundu mena mbesa. Mwiota na mwiya na mwiasya mwiainiwe mwithi wakwa. Ngai amwathima na mwikanesa.
Thank you. Thank you, Junior. Because we have to stop by Mheshimiwa Gavana Wavinya ainue mkono, ndio huyo. Gavana wa Machakos ndio huyo. Senator ataongea mbele kule wote. Amegive is Mheshimiwa Mama County Rose Museo ndio yule pale, ilikuwa jinsi ya mtambulisha. Na hapa kuna Mheshimiwa Robert Mbui, majority leader kwa bunge, mjumbe wa Kathiani ndio huyo. Hapa kuna Mheshimiwa Susan Kiamba, alimwambia Ruto, na hiyo mimi sipendi. Ehe. Alafu tuko na Mheshimiwa Mubango Mubangoni kuma Masaku. Tuna Deputy Governor Molili ako hapo, nimemuona Deputy Governor. Deputy Governor yule nimemuona. Oh, Senator wa Kitui amejitokeza, Senator Wambua ndio huyo kwa Senate. Molili ndio huyo, Deputy Governor Junior. Asanteni, tutaongea mbele. Unajua wote we have to get there. I'm quite sure if you look at your watches, mtaona Speaker Mbilo ndio huyo. Thank you so much. Basi nitamuuliza very briefly my colleagues, Mheshimiwa Mwafrika. Unajua mheshimiwa anaitwa Mwafrika, mjumbe wa Roysambu, Nairobi. Aha, mwanzo alimuonyesha, alionekana. So very briefly, ngoja JB Muturi, speaker wa bunge, leader wa Democratic Party, aseme jambo. Thank you.
Kuyuni oye! Baito mwiyaseo mwiyaseo enge bano muminete obo musumbi eba
Unajua mombe wewe Mokambo, mombe Mokamba.
omundu twamwete amusumbe ni mumwene eva eva Harambee! Twasia William Kipchirchir Arap Ruto, wewe vile umeharibu uchumi, masomo, afya, wewe ni one term. Harambee! Lakini kama vile kiongozi Kalonzo ametuambia, risasi yetu ni kura yetu. Ni kweli? Kwa hivyo lazima tujiandikishe kuchukua kura. Lakini mimi nataka kuuliza watu wa IEBC, Leo wamefungua vituo 24,599. Most of them are understaffed. The equipment there are malfunctioning. Zingine hazina stima. IEBC, hiyo ukora mnaambiwa na Ruto mfanye, tafadhali mjue sisi hapa katika alternative government tunawaonea mbali, tumewaonea 18. Ujue lazima Gen Z wachukue kura kulingana na vile sisi wenyewe tutaamua. Harambee! Wacha nikomee hapo kwa sababu tuko na shughuli mrefu.
Basi Mheshimiwa Fred Okango Matiang'i, Deputy Leader wa Jubilee, amesafiri kilomita mbili kufika hapa.
Haya, Mukuyuni hamjambo, hamjambo tena. Nimesafiri kilomita 600, sio mbili vile Mheshimiwa Kalonzo amesema. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na yeye Kisii, tukatembea pale vizuri sana. Wazee na akina mama wa pande ile wakaniambia, sasa funga safari moja kwa moja mpaka Ukambani, uende usalimie Kalonzo wa Musyoka, mupange vile mtasaidia Kenya hii. Walifanya vibaya? Walifanya vizuri? Nionyeshe salamu ya watu wetu wa Kisii vile walifanya vizuri kunituma hapa. Sasa nimefika hapa ndugu zangu na wenzetu hapa wote kwa safari hii ya kusaidia kukomboa nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu ya muda na wakati tulionao ni mchache sana, nasema asante kwa viongozi wenu kwa makaribisho yao. Nasema tukae pamoja, tuko katika safari hii ya kusaidia nchi yetu, na ninawaomba tafadhali kila mtu achukue kadi, kwa sababu uchaguzi ujao mwaka ujao ni wa ajabu na ni uchaguzi wa kihistoria. Tunahitaji kufanya mabadiliko ya kipekee katika nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana, tuko tayari kufanya kazi. Wakati mwingine tutatembea hapa tuwaeleze wazi mipango yetu yote mirefu, vile sisi tunataka kurejesha elimu bora katika shule zetu. We want to bring about order in the country, to manage our country better than it's being managed right now. Na mnajua hiyo kazi tumefanya mbeleni na tunaweza kuifanya vizuri sana. Si mnajua hivyo? Mnakumbuka Linda Mama ambayo ililetwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee. Tunataka kurejesha hiyo. Ndipo nimeandamana na viongozi wote karibu wa Jubilee, wakubwa wa Jubilee. Secretary General wetu ndio yule Bwana Ole Kenta, chairman Bwana Kemosi ndio yule. Niko na viongozi hapa, maseneta kutoka Kisii. Seneta wetu Richard Onyonka kutoka Kisii amekuja na mimi. Seneta Gloria Orwoba ako hapa na viongozi wengine wengi. Mwisho, tunataka kushirikiana, tutembee katika barabara hii tukiwa pamoja. Wananchi, mnatuunga mkono tutembee pamoja? Hebu nione wale ambao mnatuunga mkono tutembee pamoja. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante ndugu Fred. Thank you. Simuoni ndugu Eugene Wamalwa. Ah, ndio huyu hapa. Mtoto wa Ingo. Eugene Wamalwa.
Mukuyuni hoye! Mukuyuni harambee! Muko one term? Hebu mrudie tena, harambee! Mukuyuni muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi, nyinyi je? Muko kadi? Tuwashukuru Mukuyuni sana, sababu juzi kuna ile timu yetu ingine ya one term, Mheshimiwa Kimilu aliwa host hapa na mkawakaribisha. Hivi leo timu ya one term tena tumerudi, tuko hapa na leo tumekuja tu kuconfirm kama Mukuyuni umeamua ama hamjaamua. Mumeamua Ruto ni one term, Zakayo na ushuru wake one term, Kasongo na mauaji yake one term. Hata yeye anajua yeye ni one term. Mnajua ni kwa nini? Sasa ameanza kupora mali ya umma yote, sababu amejua baada ya hii term anaenda wapi? Nyumbani. Amepora ports zetu zote, JKIA, KPA, hata ile ya Lamu. Sasa hata ile M-Pesa yenu kina mama wanatumia hapa boda boda, hata M-Pesa pia anataka kuiuza. Mtakubali kweli?
Tumeenda kotini, Kalonzo anaongoza timu yetu, ndugu yetu Tony Gachoka ako hapa. Kesho nasikia bunge iko inafunguliwa. Bwana Kimilu na wabunge wetu mlio hapa, our leader Robert Mbui uko hapa. Tumeona ya kwamba you are resuming sittings from recess tomorrow, na ya kwamba mambo ya Safaricom wanataka watumie bunge to fast track. Tafadhali msimame imara. Mahakama imesema hiyo mambo yasitishwe hadi kesi isikizwe. Tuko pamoja? Sisi tunaomba watu wetu wa Mkuyuni mtupe huyu Kalonzo tuunde serikali. Mko tayari? Mumefunga hapa Ukambani, umelock. Tumekuja kuconfirm Kasongo ni kufinish, kufinish. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa nitamkaribisha Kuso Rigathi wa Gachagua.
Hey, Mukuyuni oye! Mukuyuni oye! Baitu muyaseo, muyaseo ingi, muyaine museo na mavinda onde hai. Makasi ni wapendane wasipendane, makuzo wakae pamoja wasikae pamoja, makasi ni watafute serikali pamoja wasitafute, makasi ni wafukuze Kasongo pamoja wasimfukuze. Asante sana. Mimi mnajua chama yangu, si hapa ni Kaiti, hapa Mukuyuni na Kaiti, munasemaje? Ati munasemaje Mukuyuni? Wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Mkamba, Kasongo aende asiende? Kiongozi wa Ukambani ni nani? Huyu Musyoka ndiye huyu? Sioni kama ni yeye. Hapana, mnachagua watu ovyo akina Mutuse, si ndio? Sasa si mimi hii msichana alikuwa PS yangu anaitwa Terry Baika, ni mtu ya Kasongo. Simuulize mimi, si mimi ndio nilikuwa na Kasongo. Nikikwambia Terry Baika ni mtu ya Kasongo, si unaelewa? Sasa Terry Baika akija hapa, mtawacha Kalonzo muanze kumsikiza? Eh? Msitu mtii na hawezi kusaliti jamii ya Wakamba, si ndio? Pale kwangu mlimani nimetangaza vita na wasaliti, wakiniona wavunjike mguu akitoroka, kwa sababu nimetangaza vita na wasaliti. Nimeanzisha operation inaitwa Fagia. Sema Fagia. Nikisema harambee sema Fagia. Harambee! Wasaliti wote, Terry Baika, Mutuse, UDA, Wirubaro, Soprano. Watu wengi wananiuliza na sasa nitaanza kusema. Wewe Riggy G ulikuwa na hii Kasongo. Hii Kenya ilifika hapa namna gani? Nimekuwa nikijaribu kueleza.
Alipatia kazi ile ya diaspora iko shida gani? Because tuliwachana na meritocracy and competence. President akachagua watu to very important offices, kazi hawezi fanyika. Huyu Terry Baika alikuwa PS yangu, hakuna kitu naweza mwambia, anakupigia gusu. Eh? Ukimwambia wewe PS iko nini, nasema eh. Si ndio? Niseme nisiseme? Hiyo maneno nitaeleza Wakenya, because sisi tukipata serikali, wale wote watapata kazi ya waziri ama PS, wakuwe waume ama wamama, it will be on professionalism, meritocracy and competence and no other consideration that is embarrassing to our country. Si ndio? Tumekubaliana? Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo saa ngapi? Hata saa 11. Wewe nitakupiga. Hata saa 11. Wewe Kasongo hawezi fukuzwa saa 11. Hii mtu ni mtu kali. Kufukuza Kasongo ni kuamka saa 7 ya usiku kama iko giza. Harambee! Mimi nimeshukuru. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Ati? Ati? Sasa mkija pale, mimi pale ndio mwenye kukohoa. Sasa hii Kasongo ameona nimemfinya, ametafuta ile mtu anaitwa Soprano ati amsaidie. Sasa watu wanasema hii Kasongo mambo yake ni mbaya. Kama ametafuta Soprano amsaidie, kimeumana. Sasa Soprano amefika pale mlimani atakusaidia Kasongo. Ati mimi ni fire. Watu wanamwangalia. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hiyo mtu ni bure si bure. Si mambo ya Kasongo imeisha. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much.
Thank you. Thank you andu maitu ma Mukoyuni. Ekai tukethia andu ma Wote na Kilala. Na mukae ngangari. Ivinda nivikie. Asanteni. Mwiya mwekenesa.